Mtazamaji wa Monduli Online TV, hii leo tumekuwa na ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya wanawake CCM UWT mkoa wa Arusha, na mapokezi yake kitarafa yamefanyika katika kata ya Selela iliyopo tarafa ya Manyara.
Mwenyekiti wa mkoa ameimarisha jumuiya ya wanawake, wanawake tunasonga mbele, tumesimama imara. Ameimarisha wanawake tunasonga mbele, tumesimama imara. Mwenyekiti wa mkoa anapiga hodi wilaya hadi tarafa kuhakikisha jumuiya hii imesimama imara. Wageni wetu karibu, pia wageni wengine, mwenyekiti wanawake Mama Zelote karibu.
Kwani una grupu lingine unalochaka tofauti na hizi za vijana ambao unachaka wote? Eh?
Wageni wetu karibu.
Yako mengi. Unazo grupu nyingi eh?
Kina mama na wanawake kwa ujumla wilayani Monduli wametakiwa kuhakikisha wananufaika na fursa zinazotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya wanawake CCM UWT mkoa wa Arusha Ndugu Flora Zelote, ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya siku tatu wilayani Monduli.
Baada ya kuchaguliwa, tumeweka mipango, tumeweka dira ya kuweza kutembea nayo kwa miaka 5. Katika matembezi yetu tunanadi sera ya siasa na uchumi, lakini tunasema habari ya uchumi na mwanamke. Tunaposema siasa na uchumi, lazima tuguse uchumi wa mwanamke. Na katika ziara yangu nimepita nikielezea fursa zinazotolewa na mama shupavu jemadari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameondoa riba ya mikopo ya 10% ya wanawake ili wanawake waweze kupata mikopo isiyo na riba. Na katika hayo ni muda ndio naona sio rafiki. Ningetamani kubaini ni vikundi vingapi viko katika kata ya Selela na tarafa ya Manyara ambao mmefanya mkutano leo walionufaika na mikopo ya 4%. Wangapi wanarejesha kwa uaminifu? Wangapi hawarejeshi? Lakini wangapi ambao hawakupata fursa ya kupata masomo au elimu kwa habari ya 10% ya wanawake? Kote nimeelekeza kwenye ofisi za wakurugenzi. Na niseme kupitia mkutano huu nitamhitaji afisa maendeleo wa wilaya akiwa na jedwali zima la mikopo iliyotolewa kwa wilaya hii ya Monduli. Na baada ya hapo tumegawa sasa madiwani wa kulea kata. Tumeelekezwa, na baadaye nitawatumia clip ambayo ina maelekezo tena yaliyoshuka leo kwamba madiwani, wenye viti wa UWT na makatibu wahakikishe wapitie hiyo orodha, watuthibitishie vipi ni vikundi hewa, vipi ni vikundi halali vinavyodaiwa viweze kurejesha mkopo. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, kila ikifika uchaguzi tunarudi kuongea na wanawake wa hali ya chini, hawa wa chini wasiobadilika, kuwaomba waiweke serikali madarakani, lakini wasinufaike na serikali yao ya matunda ya serikali yao. Kwenye hili lazima tukubaliane. La kwanza. Lakini la pili ni lazima sasa madiwani wa viti maalum kwenye taarifa zao za kila za miezi minne minne waniletee kwa kata wanazolea. Wamehamasisha vikundi vingapi, wamewezesha vikundi vingapi kusajiliwa kwa mfumo na sasa kwenda kwenye utaratibu wa kibenki, na vingapi vimenufaika na ambavyo bado ni vingapi, na changamoto ni zipi. Kazi kubwa ya madiwani wa viti maalum ni pamoja na kuhakikisha wanahamasisha uchumi wa wanawake. Labda nitaka kujua halmashauri yetu ya wilaya baada ya jengo kujengwa wenyewe wamechangia nini kwenye jengo la mama na mtoto?
Inatoa fedha za ndani kujenga vituo vya kutolea huduma ya afya katika ndani ya wilaya yetu ya Monduli. Tuna vituo vingi ambavyo vinajengwa ndani ya wilaya.
Mheshimiwa Diwani, hamna changamoto yoyote kwenye jengo hili la mama na mtoto kwa sasa?
Jengo kwa kuwa ni masuala ya kitaalamu, ni daktari anajua sana, lakini kuna upungufu wa vitendea kazi.
Kuna swala la vitanda vya kupumzikia wagonjwa viko viwili, vilitakiwa vitatu hivi, maana wanaweza kaja wazazi wawili baada ya kujifungua mama inatakiwa kae hapa ndani masaa 24. Kwa hiyo ilitakiwa vitanda viwepo vitatu au vinne hivi, ili akishajifungua mama, akitokea mama mwingine akaja, basi apate nafasi ya kupumzikia pia na yeye.
Tuna upungufu wa vifaa tiba, si kwa zahanati hii tu, pamoja na vituo vingine, lakini tunaendelea kujitahidi pale ambapo tunapata basi ili kuweza kulitatua changamoto hilo kwa wakati.
Ingepanua wigo.
Ndio.
Kwa sababu wale kina mama wanaojifungua nyumbani wanatumia wakunga wa jadi kuwazalisha. Sasa ni vizuri Mheshimiwa Diwani kupitia serikali za vijiji kuwabaini wale wakunga wawe ndio wao wahamasishaji wakubwa wa kuhakikisha kwamba wamama wanajifungulia kwenye kituo. Na wakati mwingine baadaye mkifanikiwa kwa kiasi hicho kwamba wamepeleka elimu na imeeleweka, maeneo mengine iliyopita au maeneo mengine ambayo tumefanya ziara tumejikuta kwamba wale wakunga baadaye wanapewa fine mama anapokuwa amejifungua nyumbani.
Na yule mama pia ambaye hajaja kliniki naye kunakuwa na faini zimewekwa ili kuhakikisha kwamba ni sehemu ya uhamasishaji wao kutokupoteza maisha wanapojifungulia nyumbani. Kwa hiyo rai yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba mnatumia milioni hizo 55 mwalimu mkuu, milioni 55 hizo na 800,000 nafikiri na 40 kama sikosei. Na nafikiri nyie ni watu ambao mmebahatika, ni kama shule za mfano tatu ambazo zimetolewa na Mama Samia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata huduma ya chekechea. Lakini wapongeze kwa hatua hii, lakini kimbizaneni na muda. Naona mlichelewa kidogo kuanza. Lakini kote tulikopita tulikuwa wako kwenye msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kwenye ziara ya mwenyekiti wa mkoa kusalimia na kujitambulisha kwa wananchi pamoja na wanachama waliomchagua. Na huu ndio utamaduni wa chama chetu, unapopata ridhaa lazima urudi kushukuru. Na ndio utamaduni wa Maafrika tulivyozoea. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni wilaya ya 6. Tulianzia wilaya Ngorongoro, tukaja wilaya ya Arumeru, tukaja wilaya ya Meru, Arusha mjini, Longido na leo tuko Monduli. Nasema hodi Monduli.
Agnes Mrefu ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Monduli, amemshukuru Bi Zelote kwa kufika kwake wilayani Monduli, huku akiamini kuwa ujio wake ni mwanzo mzuri wa kuwaunganisha wanawake wa Chama cha Mapinduzi kuwa na umoja na mshikamano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kutuunganisha wanawake wote wa mkoa wa Arusha. Ndugu zangu, tumemchagua mtu sahihi. Tumempata mtu sahihi katika mkoa wetu. Mwenyekiti wetu wa UWT mkoa, Mheshimiwa Flora Zelote, kweli ametuunganisha wanawake wote na kwa sasa mkoa wetu umetulia.
Hata hivyo, ziara hiyo imehudhuriwa pia na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Isaac Joseph Capriano. Ameipongeza jumuiya ya UWT mkoa kwa kumpata mwenyekiti shupavu na kuendelea kuwaomba wanawake wa mkoa wa Arusha kuungana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2024-2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya ya kuhakikisha unatembea kwenye mkoa wako mzima, kuhakikisha unakutana na wakina mama. Na mtu yeyote asikudanganye, katika jeshi kubwa kwenye nchi hii ni wakina mama. Lakini mimi nataka niwaambieni jambo moja, na sitaki nizungumze kiuoga. Nazungumza bila kumwogopa mtu yeyote leo wala kesho. Nataka niwaambieni wakina mama wa nchi hii wote kwa pamoja, 25 tuamkeni wote, hata na sisi wanaume mtuchanganye huko, kuhakikisha tunakwenda kumtetea Mama Samia aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi natamani mtembee kifua mbele. Kwa nini? Amekuwa ni rais wa mfano kwenye nchi hii. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia alipokuwa anaingia tu, bajeti ya halmashauri ya wilaya Monduli ilikuwa ni bilioni 31. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza leo hii, miaka yake miwili, bajeti ya halmashauri imetoka bilioni 31 mpaka bilioni 48.
Ziara ya mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha imeanza hii leo katika tarafa ya Manyara, ikiwa na ratiba ya kuitembelea tarafa ya Kisongo na Makuyuni. Hii ni Monduli Online TV. Endelea kufuatilia matangazo yetu.